Guys, kwa mara nyingine leo tena mko na Moko wa Miujiza. Nyuma ya kamera yupo Kid Mcheshi, hata kama hayupo lakini lazima mumtambue, uwepo wake ni muhimu sana. So leo kwenye picha za raps, jinsi ya kuedit picha za raps, hizo picha sasa, uchawi wote wa kuedit picha hizo za raps uko hapa. Nitaenda kuelekeza kuanzia mwanzo ambapo naenda kuweka primary color kwenye Lightroom, kwenye camera raw, nikienda ku retouch, nikienda kuweka rangi iwe moja ya mwili, dark spots remover, nikienda ku retouch, nikienda kubadili background, nikienda kuweka background mpya, nikienda kufanyaje, kuweka LUTs ambayo inafanya picha inakaa very cinematic na kuongeza madoido fulani hivi kwenye picha hizi ili inoge. So let me show you moja kwa moja, tuanze bila kuchelewa. Tunaenda kwenye picha yetu. Okay, picha yetu ni hizi hapa, hizi hapa. So hizi picha zetu bana, reset to open. Hapa nilikuwa nimeziweka rangi, lakini wacha nizi reset. So picha yetu ikiwa raw inakaa hivi, si unaona hii picha yetu iko raw kabisa. Hapo hivyo tulimpaka mafuta ili ang'ae vizuri, ionyeshe reflection fulani hivi. Mtoto wetu huyo hapo, au sio bana? So hizi ndio picha zikiwa raw, hazijawekwa rangi yeyote ile. Hapo nimezirotate. So nikienda kuweka rangi, huwa naziweka rangi moja picha zangu zote na control plus A, then naenda ku load. Na nikisha load naweka hii Black Magic na open. Kisha open kama hivyo inafungukia hapo, au sio bana? Ikishafungukia hapo napunguza vibrance. Hiyo ndio rangi yangu ya kwanza kabisa. Si unaona jinsi ambavyo ina pop vizuri kwenye picha zangu, au sio bana? So nikishaweka hivyo, naenda kuipunguzia vibrance na fungua picha yangu moja moja, naangalia nini imezidi, nini imepungua, and then naenda kurekebisha exactly color ambayo naona inanibore kwangu. So reds, naona oranges ni nyingi kwenye hiyo picha, naenda kupunguza kidogo sana. Pia reds kidogo. Same same to all of these pictures. Naona kama oranges inakaa too much, so naipunguzia kidogo. Pia hii I think whites exposure, I think naenda kuipunguza na whites kidogo kwa sababu ya huyu alikuwa amevaa nguo nyeupe, so lazima uibalance nguo yake kidogo ikae somehow same na wengine. Ama naweza kuibrush hapa, no, si hiyo ile ya kuibrush iko wapi? Okay, I think ni hii hapa. So nikienda hapo na brush, nashika hapo naipunguzia whites, si unaona hizo whites hapo hapo pia, si unaona hapa pia naweza kapunguzia whites kidogo kama hivyo. So nikishamaliza hapo na control A kwa sababu nimeshaziwekea primary color zote kwa pamoja. Hapo nimeshaziwekea primary color zote kwa pamoja, na hiyo rangi naona kwangu inanitosha kabisa. Na unapokuwa unaweka rangi unakuwa una balance baadaye wakati unakuja, yani una imagine kichwani, baadaye nikija nikiwa ninaiwekea LUTs fulani, yani kuna LUTs tayari nimeshaitengeneza kichwani, nitaenda kuiwekea hizo picha. So unahakikisha hiyo LUTs unapoenda kuiweka kule mbele, hapa mwanzo hapa, hakikisha rangi unayoweka haiendi ku color clash na ile LUTs yako ya kule. So mimi hizi hapa naenda kuweka dark skin, ni mtu mweusi, so naenda kumwekea dark skin, au sio bana? So since naenda kumwekea dark skin huku, sitaki kumweka yani awe na rangi nyingi sana za brown nini nini, ili kule rangi ikajitenge vizuri kwenye LUTs zangu, au sio bana? So hapa naenda kuzi open hizo picha, ziko picha nne, naenda kuzi open them. Forever mimi na wewe.
Okay, sasa sauti kidogo guys. Okay, sasa picha zangu zimeshafunguka kama hivi. Hizo hapo 1 2 3. Nikianza na picha hii hapa. Sawa. So nikianza na hii picha unaweza ukaona hapa, let me show you something. Okay, nikianza na hii picha, unaona hii picha hii? Nikizoom vizuri hapa, unaona shingo ni mweusi kabisa, yani shingo ni mweusi, lakini shingo inabidi ifananie, rangi yake ya shingo inabidi ifananie na ngozi yake, au sio bana? So angalia kwa umakini kuanzia mwanzo hadi mwisho jinsi ambavyo tunaenda kuifix hiyo rangi yake hadi inakuwa similar kabisa kabisa. Mwili mzima inabidi awe na rangi moja. Sasa hapa ndo uchawi unaonekana hapa. So first step na control J, background yangu, yani picha yangu hapa hivi layer 1. Nikisha control J, kuna njia nyingi za kufanya hiyo, kuondoa hiyo dark spot. Hii hapa kuna hii hapa action ambayo huwa naitumia. Nikisha open hiyo, naingia hapa naweka color balance. Oh, not black and white, sorry. Naweka hapa color balance, inaongeza kidogo cyan kidogo hadi hapo, naizima, naweka mask hapo, nafinya hapa, and then na control I, sawa, na invert. Nishaweka hapa hivi, naipunguzia opacity pia ili si nini sana. So hivyo, sio hivyo, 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 hivyo. So guys, unaweza ukaona before na after ya namna ambavyo tumeweza kutoa hizo dark spots, yani hizo sehemu nyeusi kabisa huku shingoni, kwenye mabega na pamoja na sehemu za vikwapani. Ili kufanya picha kwanza before uanze kuretouch picha iwe na rangi yake moja, hapo ndo uanze kuja kuchanganya nini, kuchanganya rangi. Sasa hiyo ni step nyingine. So nikishamaliza hapo hivyo na control shift alt E, I mean na merge visible. Next step, naenda ku crop picha yangu. I think kwenye size ambayo naona hiyo size itakapoa sana. Very nice. Napenda picha yangu iwe katikati vizuri sana.
Yaani wewe
Niwekea tick. Okay. The next step, naenda kusafisha nini? Naenda kwenye huyu hana pimples wala nini, so haina haja ya kumfanyia kitu chochote. I think naweza nika mcheke pole pole ase. Okay, so ninaenda kuondoa hizo spots.
wewe nani? Wewe mwachie hivyo basi.
Then naenda kusafisha macho. First ni mimi hapo.
Move. Very nice. So na control shift L to na merge visible. Aha. Nikishamaliza hapo. So since hapo nimeshamaliza kama hatua zangu tatu muhimu. Nimesha mbili I think. Nimeshaondoa hizo sehemu nyeusi hizo kufanya mwili uwe na rangi moja, dark spot remover. Nimeondoa pimples kidogo. Hiyo step ya pili. Step ya tatu nimeshafanya macho yangu yamekuwa meupe vizuri kabisa kwenye hiyo picha, au sio bana? The next step ni kwenda kuretouch sasa, naenda ku mix color, au sio? So naenda kufinya nini? Naenda kufinya hiyo frequency separation, naweka 3 radius, huwa naweka 3, naipa okay. Naitengeneza hapa hivi. Kisha itengeneza, naenda kwenye low frequency separation, naenda kwenye mixer brush. Weight yangu huwa nahakikisha inakuwa 17 to 24, 25 hapo, si mbaya kwa sababu na edit picha nyingi kwa siku moja, so inanifanya nakuwa na speed nzuri kwa kweli. Okay, so hapa kwenye kuretouch naombeni muwe makini kidogo kwa sababu kuna structures za mwili za kufuata. Yaani unapokuwa una retouch picha, please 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 wacha kuchanganya tu color, ni kama tu unachanganya changanya tu, au sio bana? Unapokuwa unachanganya rangi, please jaribu kufuata structure ya mwili ambavyo inatakiwa, au sio bana? So hapa tunaenda kwenye hiyo.
Hebu angalia, please.
Eh?
Angalia dem na chali mwenye amevaa long ya black na shati ya white.
Sawa. Walipiga when?
Ha?
Walipiga lini?
Si ni juzi?
Hiyo sina.
Unaziona?
Ah.
Kiduko nazo?
Sioni.
Sasa aje na walipiga. Sawa. Sawa.
Long ya black.
Long ya black na shati ya white.
Walipiga picha moja.
Eh?
Walipiga picha moja.
Ah ah. Juu ananiambia kuna picha ingine tena alivaa hiyo long ya black na street pink na top sijui ni white street pink.
Ah, basi.
Longi ya black ni huyo hapa, nafikiri ni nani?
Hello.
Iko hapa.
Hello.
Si ni dem na chini amesema.
Yeah, wanakuja saa hii.
Okay, turudi darasani. Aha. So unapokuwa nina retouch hakikisha mwili unafuatisha zile highlights, lowlights na midlights, usiziharibu.
Pesa. Kamera mimi ameniacha. 07.
Okay, now turudi darasani.
Weda nipe kadi nikuwekee hizi picha kwanza. Tuanze kutafuta hizi picha huko.
Sasa lakini pia naambia anazisha Mungu kwa kiboko ya kwa siku ile zile magharibi na majani zilipita mbili tukaenda nao siku moja ilikuwa vizuri kule tunaongea naye kumuuliza vipi afya zako ziko sawa, akajibu kumbe kashakodisha. Na mimi nikamwambia mimi lakini kama hapa amekodisha labda vipi, labda kapitiwa basi amwambie mtu labda bora labda kule kitu kama angalia wanakuja huko labda malizia labda hata mwezi mmoja labda ili atafute kule kwingine. Lakini shehe anakwambia hiyo mwezi wake kule hivi akaa labda kule akaa miezi zaidi ya minne na nusu. Kumbe ni sebuleni wanaangalia watu wanafanyaje, wamepika wametoka umelala, asubuhi wamepika umelala hata mchana, yaani wewe ngozi zingine zinakauka, zingine zinakuwa kile kikubwa kikubwa kabisa unaona. Sasa mimi nikasubiria kwa sababu sio mwenyewe na msanii wetu anafurahi sana kwa sababu ikiwezekana basi watu mtu labda waondoke, labda atafute sehemu nyingine. Sasa hivi kule kunakaa natangaza kuna mtu mgeni sio anakodisha nguo hivi na hivi na kesho sasa hivi unajua tunataka saa zingine tunatusaidia.
Ha?
Sasa hiyo nitawaambiaje watu tumeshakodisha na hiyo shakodisha huko mbele. Yaani anaongea kiroho. Unajua labda anawaza kila siku kila anataka mtu sasa sisi nguo bwana mimi na bado kurudi nini. Akavua ile mambo anasumbua wale. Kwa baada ile shughuli kidogo baada ya kidogo ndio basi watu yani wanatengeneza kila siku lazima wale nyumba kadhaa. Habari nyingi sasa hii shida hii ndio dada hii maisha.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nafundisha kumwambia kwamba leo hii kama wewe umelala pale
Sasa hapa hii sauti inasikika vizuri. Okay, sasa hapa
unaona
sasa hapa
Wewe sikia. Maliza msikilize voice yako wewe.
sasa kuna stopishaji video leo.
Si ni hivyo tu ndivyo hapo hivyo inabidi uiachie hivyo nisikilize nimalize.
Sipo hivi sauti inasikika huku hivi.
Unajua ukiwa na post inabidi unaikata.
Unaharibu tu hiyo video bana. Nakwambia sina kitu cha kueditia hapa hivi. So hapa hivi nimesha retouch picha yangu, au sio bana? Nimesha retouch picha yangu. Kama unavyoona highlights, low light na mid light zote nimezizingatia. Na kama unavyoona picha ina rangi moja, yani picha yote ngozi yake ina rangi hii moja. Na hapo ndio siri ambayo watu wengi huwa mnaanzia kufeli hapo. Picha yako ikishakuwa na rangi moja, hakikisha hapo inaanza kuwa na mvuto wa aina yake rafiki yangu, au sio bana? So una merge visible, control shift alt E. Ukisha merge visible kama hivyo. Next step, mimi ninaenda ku change background personally. Aha, naenda ku change background, select the subject. Nisha select the subject hapo. Nisha select subject. Sorry. Na unapokuwa una select subject yako hakikisha video hakikisha subject yako unaiselect kwa usahihi kabisa, kwa sababu pia hapo hivyo ukizingua kwenye kuselect subject utakuta unafanya mwisho mbovu kabisa. Select the mask. Kisha select the mask hapo. So Okay. Haya. So since background yangu iko na rangi nyingi sana, since background yangu unaona huku chini ina mbao tu nyekundu, alafu huku juu ni nyeupe, alafu nyeupe yenyewe ni kama ni chafu chafu hivi. Hapo hivyo unaweka ukisha select hiyo object ishakuwa juu, unashuka hapa chini unaweka black and white. Ukishaweka black and white hapo inakuja kuwa na similar color, yani background inakuja kuwa na rangi moja, sawa. Then naenda kwenye benki ya background zangu, naenda kutafuta background ambayo ita match na hiyo picha. Na kwenye matumizi ya background sipendi kutumia background yenye madoido mengi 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 kiasi kwamba inaweza kapelekea kuharibu picha yangu, au sio bana? Inaanza tu kuchagua background yangu rahisi sana. Let's say ni hii hapa. So kama hii, nipe okay. Background yangu kama hiyo, yani haina mambo mengi kabisa, yani very clear, similar color na vitu kama hivyo. So hiyo background na control J, hii ya chini hapa nimewekea mask, nawekea blend mode ya color. Nikishawekea blend mode ya color nakuja kwenye hii hapa juu nawekea mask. Nikishawekea mask nakuja kwenye normal brush, black inakuwa juu ili niifute sasa. Hapa nafuta ili kuonyesha uhalisia wa nini. Ninafuta hapa ili kuonyesha uhalisia wa ile background ya kwanza, yaani kimvuli pale chini, mtu asikae ni kama ameeleaelea fulani hivi. Sitaki mtu akae ni kama ameeleaelea hivi. So ninaenda kufuta hapo. Very nice. Kama unavyoona hapo nimefuta, angalau imekuwa best. Then next hapa, hii inakuwa na mask yake. Hii kipindi, yani tuseme hii object inakuwa na mask hapa. So mimi mostly huwa sipendi sana ikiwa na mask yake, huwa inanichanganya. So huwa nafanya kufuta ile mask ili baki yenyewe peke yake, ili nifanye vitu vyangu kwa uhuru. Then next, madoido. Sasa hapo vitu tupo kwenye stage ya kuweka madoido kwenye hii picha yetu. Since tumesha change background, tumeshaweka similar color, tumesha retouch na vitu kama hivyo. Hapa tunaenda kwenye madoido sasa. Since picha yako iko clear, tunaenda kwenye madoido. So madoido ya kwanza tutakayoanza nayo ni kuliquify. Naenda kuweka shape at least iwe somehow very nice, iwe na muonekano mzuri. Control Shift X. Nishafanya Control Shift X. Mkono huu ni mkubwa sana, nina wish mkono kama ungekuwa slim somehow kidogo tu, usifanye too much sana. Shusha bega chini, alafu ikuwe hivi, iwe hivyo, sio? Nice, nice, nice. Then shape ya kalio kidogo, nice. Nice. Hivyo shamaliza hapo, naipa okay. So unaweza ukaona beforeandafter. Oh sorry, beforeandafter. Somehow kuna kitu kimeongezeka. Then madoido mengine naenda kuweka rangi ya nguo. So nguo bado ni chafu huku chini. Jinsi ya kuisafisha hiyo nguo, naenda kuisafisha hiyo nguo, na select hiyo nguo kwanza. Nikisha select vizuri kwa usahihi, nikisha select vizuri hapo, una select kote jamani, usi select tu sehemu moja alafu ukaja ukateseka baadaye. Una select tu kote, and then ukisha select unaweza ukawekea feather kidogo, yani ile rangi isije kuwa sharp sana wakati unainani pale, unawekea at least hata 4 feather. Una right click alafu unaenda kwenye feather pale, I think mnanielewa. Then rangi ya nguo hiyo naenda Nifanyie hivi, let's say hii rangi wacha tuifanyie solid color hapa, tufanyie solid color, unaiwekea solid color. Let's say una select hapo alafu unaiweka hapo juu. Ukishaweka hapo juu inakuwa hivyo, then unaenda kubadilisha hii rangi hapa blending mode yake. Unaangalia blending mode ambayo ina blend, ambayo itakufanyia rangi ya nguo, unaona inakaa clear smart kabisa. Hii hapana, linear light hapana, overlay. Overlay somehow inavutia sana, lakini acha tuangalie nyingine pia. Soft light hapana, hard light somehow pia hard light iko best. Hii hapa I think hii vivid hapana. Aha, different hapana. Unajaribu hizo blending mode zote ndio uone rangi gani ambayo itakaa vizuri. I think nitaenda na overlay. Overlay ilikuwa best sana. Ukiangalia beforeandafter, overlay imefanya rangi ya nguo imekuwa nzuri sana yani. So nitaenda na overlay. Then next, nikishamaliza story hiyo ya nguo, I think hapa kwenye hii, si unaona kama hapa hivi bado sijaifanya iwe nzuri. Hapa hivi siku select. So cha kufanya hapo control D, hapo hapo kwenye hiyo mask ya hiyo background yako, unaenda tu na brush normal, una brush normal, unaongeza hapo. Sijui kama unaona, opacity weka tu 100 ndio usifanye rangi iwe ndogo hapo. So ukishaweka hivyo, nimeshamalizana na story ya nini? Na story ya kufanya nguo iwe na rangi nzuri pia. Hapo hapo pia ndo tunachukuliaga nafasi ya kwenda kubadilisha rangi ya nguo kama unahitaji. Ngoja nikuonyeshe, japo mimi sitaki kubadilisha rangi ya nguo. Oh, naweza nikashawishi kadi nikaibadili rangi ya nguo by the way. Inakaa poa. Wow, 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 wow. Iko very best manze. But I think nikiwekea purple inakaa poa sana nikiwekea purple, si ndio? Si hata nyie mnaona? Thank you, thank you. Purple inakaa bomba sana. So next, naacha hivyo. Nilikuwa sina wazo hilo lakini naona imenikalia poa sana. So bado effect ya hii blending mode iko pale pale. So unaona bila usipokuwa kama usingekuwa umeweka hii blending mode ya hii ya solid color, bado ingekuwa tu kubadilisha rangi peke yake ingekuwa ni mbaya. So unaona madoido kama haya yanasaidia sana. Then next, hapo hivyo nitazimerge sasa, Control Shift Alt E. Nikishazimerge, naenda sasa kwenye kuweka nini? Hapo ninaenda kwenye kuweka rangi ya picha yote, yani color balance, yani tuseme hiyo picha background pamoja na mtu pamoja na rangi ya nguo, kuna namna fulani hivi inakuwaga na rangi tofauti tofauti. Sasa ili kuipatia vibe moja inabidi niwekee LUTs ambayo itaenda kucover kuanzia background. Hiyo rangi inakuwa juu ya picha nzima tuseme, ambayo itaenda kucover hiyo LUT itaenda kucover rangi ya ngozi ya background pamoja na ya nguo alizovaa. Lakini muda mwingine rangi ambayo unaweka latest unaweza ukakuta inakubamba zaidi kwenye kitu kimoja. Let's say inakubamba usoni peke yake ama kwenye highlights peke yake. Kuna namna unaweza ukacheza chezesha. So kwenye kuedit picha usikariri sana hicho kitu kimoja. Usikariri eti nikiweka rangi moja inabadilisha picha yako completely. No. Hata wale ambao nawapatia rangi zangu, inabidi muwe wajanja pia. Unapokuwa unakupatia rangi, kuna picha nyingine inakataa, lakini unaona hii rangi ni poa, nimeiweka kwenye picha lakini imekubali sana kwenye let's say kwenye ngozi, imekubali kwenye ngozi, lakini kwenye rangi ya background na nguo hainipendezi. So unaifanya ile rangi ibaki kwenye ngozi peke yake. Sasa ngoja tuende kuweka kwenye tuende kuweka LUTs ambao itaenda kufanya hicho kitu vizuri sana. Naenda kwenye load, download LUT, LUTs Afromoko skin tone hiyo hapo. Hiyo LUT ni game changer mzee baba. Unaweza kuona before yake then after. Hiyo rangi ni noma wazee. Hiyo rangi ni noma. Lakini naweza nikaweka rangi zaidi ya moja. Sasa unaona jinsi ambavyo imeweka hiyo rangi ambavyo imekuja kufananisha rangi ya ngozi, uso, nini, yani zinakaa ziko strong somehow, right? Lakini bado naweza nikaongeza rangi nyingine.
Kichwani kwangu bado inanidai naweza nikaongeza kitu kingine. Kama kichwani kwako kichwa chako kinakwambia inatosha, unaweza ukaishia hapo hapo. Lakini mimi ni mtu wa kujaribu jaribu sana. So unaona hapo somehow inakaa poa, lakini sitaki vile. Acha niangalie Afromoko Dark. Nikiopen hiyo, si unaona eh? Si unaona vibe ambayo inaleta kwenye hizo picha? Nafikiri nyinyi wenyewe mnaiona, au sio bana? So unaweza ukaipunguzia opacity kidogo pia ili ilete ile uhalisia mzuri wa rangi, au sio bana? So nikishamaliza hapo hivyo, nafikiri picha yangu inanitosha hapo hivyo. Sitaki kufanya vitu vingi sana kwa sababu nina picha nyingine pia ya kufanya, au sio bana? So naweza kumatch hapo. Kisha match, ninaenda tu kusave picha yangu sasa. So kwa mlolongo mzima ambao umekuwa ukiuangalia kwenye hii picha, unaona kabisa process kuanzia primary color, rangi ya kwanza ambayo unaiweka kwenye camera raw, unakuja kwenye kuondoa pimples, kuondoa hizo dark spots za rangi nyeusi nyeusi, kuja kuondoa let's say macho yawe meupe, kuja kufanya yani rangi iwe moja, kuja ku retouch, kuja kufanya rangi ya nguo iwe nzuri, vitu kama hivyo. Hivyo ndio vitu vyote hivi, yani hizo details ndogo ndogo ndio baadaye inakuja kuunda picha moja ambayo ukiposti mtu anaona oh my god, kweli hii picha iko best sana, lakini background yake sasa ndio kitu kama hiki hapa hivi, au sio bana? Huenda nikawa nimefanya si professional sana, kulingana na uwezo wangu, maybe kwa leo umeishia hapo, lakini asante sana kwa kufuatilia video hii. Unajua hakuna kitu chochote ambacho nakipata kwenye posti hizi. Hakuna kitu chochote ambacho nalipwa, lakini wewe sasa ili kuendelea kunimotivate mimi kufanya video nyingine zaidi, please just subscribe my channel, just like my video, share to your friends and so on. Iko pekee kinaweza kikanifanya mimi nikaendelea kupost na kupost na kupost more ideas ambazo ni very helpful katika industry ya photography. Thank you so much. Langu jina ni Moko wa Miujiza, nyuma ya kamera ni Kidu Mcheshi. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya na kwa nini?
Inakuwa nyepesi.
Hivi ndivyo ambavyo tunafanya
Hivi ndo tunafanya inakuwa simple.
inakuwa rahisi sana.
Kuzaliwa town tu tayari ni form 4. Vitu vingine jiongeze mkuu.
Mwingine jiongeze rafiki yangu.